Matendo yao ni matendo mabaya. So tunaongelea kinywa cha mchawi, kinywa cha wachawi ama kinywa cha kuzimu. Kinywa ni mdomo ama maneno, right? Maneno. So wachawi wanapoenda kuroga, kuna kuwaga na mtu anaenda kukushtaki wewe kwa kinywa chake, right? Anaenda kuongea kwa kinywa chake. Ndio maana tukisoma kitabu cha Hesabu, Numbers 22 verse 6. Numbers 22 verse 6 inasema, basi njoo wewe na kuhisi. Huyu ni Balak mfalme amemwita mchawi, right? Balak amemwita Balaam mchawi. Nitaonyesha kwa nini mchawi. Akamwambia, basi njoo wewe na kusihi, okay, unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza kupata kupigana nao. Yaani ule mchawi akishatamka maneno fulani, na tunaona walijenga madhabahu wakatoa kafara, alafu ule mchawi akuja tamke maneno fulani. Akitamka vile yale maneno, ndio ule mfalme atashinda Wanaisraeli. Kwa sababu gani? Wana nguvu kuwaliko. Ni kitabu cha Hesabu, Numbers 22 verse 6. Nitarudia, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza, tupate kuwapiga na kuwafukuza watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yule ambao unambariki anabarikiwa na yule utakayemlaani atalaaniwa. Mchawi, kinywa cha mchawi. So panatokea mchawi mmoja pale ameenda kukushtaki kuzimu, ameenda kukushtaki, si una maisha mazuri wewe, si umeolewa na mume mzuri, si kila kitu chako kiko kizuri. Mchawi hata ukinunua wig too expensive, anaenda na kushtaki. Ni adui wa vyote vilivyo vyema, mshtaki. Anaenda pale kwa wachawi, wanatengeneza kikao, wanatoa kafara, alafu kuna wasimamizi wa maneno ya kichawi. Wasimamizi wa maneno ya kichawi ni zile mapepo, ni zile roho za watu ambao walikufa kitambo, na majini, majoka wanakaa pale. Sisi msimamizi wetu ni Roho Mtakatifu. Msimamizi wa kichawi ni yale majoka sasa, mapepo ndio anapatiwa sasa instruction, nendeni kwa mtu fulani. It's Numbers 22 verse 6. Endeni kwa mtu fulani mgeuke mkuwe magonjwa. Endeni kwa mtu fulani mgeuke mpake kinyesi. Endeni kwa mtu fulani mgeuke mvalishe vazi la magonjwa. Ndo zile maneno sasa. Mchawi, mfalme amemwita Balak mchawi. Huyu mfalme si mchawi, lakini ameazima wachawi, amekomboa wachawi, amemkomboa ule Balaam mchawi. Njoo unilanie watu hawa. Kinywa cha mchawi kile. Nanipata? Ndio ujue ni mchawi. Tunasoma kitabu cha Yoshua chapter 13 verse 22. Inasema Balaam naye yule mwana wa Beori, huyo mchawi alikuwa mchawi. Wana wa Israeli walimuua kwa upanga. Tumeona ni mchawi, tumethibitisha ni mchawi. Hiyo ni njia moja ambayo wachawi wanatumia. Hicho ndo kinywa cha mchawi. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 8 mstari wa 10, pangeni shauri nalo litavunjika, sema neno nalo halitasimama, kwa kuwa Bwana Mungu yu pamoja nasi. Right? Watapanga mikakati, watasema mengi, wanaenda kushtaki kuzimu, lakini maneno yote yale tutayakusanya, mdomo wa kichawi tutauvunja vipande vipande. Sasa zile maneno ndo mikataba. Zile ndo mikataba sasa. Now those are contracts. Unapata kuna familia, babu alienda akaongea pale, mimi nataka utajiri lakini generation yangu wafe wakuwe maskini. Generation yangu pasipatikane mtu ambaye atanunua gari. Kuna mizimu ya ukoo imekuzuia usinunue gari. Kwa sababu gani? Babu alisema hapatanunuliwa na mtu gari. Hawa watatembea kwa baskeli, watatumia miguu mpaka wafe. Ndio maana mpaka leo wewe hata ujaribu vipi, na kama ulinunua gari, gari kila siku linakuingiza hasara. Kuna mizimu imeshikilia. Na kuna wakati wachawi pia, mchawi anapokuwa na roga anatoka kwenye mwili wake. Hiyo ni njia moja, anatoka kwenye mwili wake. Akitoka kwenye mwili wake aenda na roga sasa. Ndio maana kuna wakati umelala unashangaa bibi yako ako hapa ama mama yako. Kuna watu ukiwaambia bibi yake ni mchawi anakataa, anakuambia sinamuona kila siku ako hapa. Anatoka kwenye mwili, na mwili unaishi vitu vingi. Wachawi wanatumia vitu mingi sana, wanatumia roho za watu, anatumia roho za wanyama. Roho za wanyama pia zinaweza tumiwa, nitaonyesha hapo kwa kitabu cha Mhubiri na Warumi. Anatumia roho za wanyama zinashikilia ile mwili, lakini yeye ametoka.
Ukiambia mtu bibi yako ni mchawi, anakataa. Bibi yangu ni mchawi vipi? Ndio maana ukisoma kitabu cha Ezekia, is it Ezekia? Yeah, Ezekia 37 verse 1 inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanitoa kwa mwili katika roho wa Bwana, akanipeleka katika bonde, nalo bonde lilikuwa limejaa mifupa. Akatolewa kwenye mwili. Sijui kama unanielewa. Ezekia akatolewa kwenye mwili na mwili upo. Wachawi pia wanatoka kwenye mwili, anaenda na kushtaki. Akitoka kwenye mwili anaenda na kushtaki kwenye kikao cha wachawi. Mimi katika kuombaomba kwangu niliwaona wachawi ambao nawajua na macho yangu. Wengine ni watu wa karibu, wengine siwajui, lakini wametengeneza kikao, wamekaa, wamefunga mashuka, wameketishwa chini. Aibu gani hiyo? Wameketishwa chini, wamenyorosha miguu imesimama hivi, wananifanyia mimi kikao. Alafu wananena mabaya, wanachoongea sasa ni uongo kunihusu mimi. Amepeleka jina langu pale, alafu anaongea kunihusu mimi. Ndio maana ukitaka kuwajua wachawi unasema katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, yoyote anayeniendea kuzimu na navua umbo lake kwa damu ya mwanakondoo, najua silaha zake katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, marinda yake yatainuliwa juu ya uso wake, uchi wake utaonekana na mataifa, na aibu yake itaonekana na wafalme. Navua marinda yake kwa damu ya mwanakondoo. Utashangaa ukilala utawaona wachawi wa karibu. Kinywa cha mchawi hicho kimeenda kusema uongo juu ya maisha yako, kimeenda kusema uongo juu ya ndoa yako, kimeenda kusema uongo. Wachawi wanafanya kazi hivyo. Sasa kunakuwa na mtu, ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12, Revelation 12 verse 10 inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu, nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Revelation 12:10. Sasa kumekuwa na wokovu, nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa sababu gani? Yule mshtaki wa ndugu zetu ametupwa chini. Yeye anawashtaki ndugu zetu usiku na mchana. Kuna kuwa na mshtaki wa maisha yako, kuna mshtaki wa biashara yako, kuna mshtaki wa mchumba yako, kuna mshtaki wa maendeleo yako. Lakini Biblia inasema wametupwa chini. Lakini lazima wewe uchukue imani, kwa njia ya imani, umfyeke, umpasue, umshushe chini kwa damu ya mwanakondoo. Ukimshusha chini mshtaki wako, utamwona kwa sura yake, na zile silaha zake zitaangamia, zitavunjika vipande vipande, vipande vipande. Hiyo ndo wachawi wanafanya. Na mchawi anaweza pia kageuka akakuwa kama paka, sababu anajua akija kama binadamu utamjua. Anakujia kama paka, anachukua umbo la mnyama, anachukua umbo la mbuzi, anakuja anakushtaki pale. Anajua wewe ukilala uko rohoni, unapokuwa unalala mwili wako unalala, lakini roho yako iko alive, uko rohoni, uko rohoni kabisa. Na wachawi pia wako rohoni, so anajua mimi si ndo mamake na mimi ndo mchawi, nikija hivi kwenda kumshtaki kwenye kambi za kuzimu atanijua. Anabadilisha umbo. Akibadilisha umbo anakuja kama simba. Akija kama simba, wewe unaona ni simba ananifukuza, lakini kwa uhalisia ni mama yako. Ama anaweza fanya nini? Anaweza katoka roho yake sasa akaingia ndani ya simba, akaingia ndani ya paka, akaingia ndani ya bundi. Ndio maana kuna wakati unaona bundi amekaa, lakini aliye kwenye bundi si bundi huyo, ni bundi mwili, lakini ndani ni binadamu. Ndio maana kuna mapaka yanalia kwenye nje ya nyumba, unashangaa korr korr, miau miau miau, unashangaa huyu ni nyau huyu, huyo si nyau, huyo ni shangazi mchawi, huyo ni jirani mchawi amekuja kukushtaki. Na wachawi wanaroga vizuri akiwa karibu na wewe. Tusome, na acha niwafundishe kwa nini wanatumia mbona wanatumia roho za wanyama. Tusoma kitabu cha Ufunuo 16, Revelation 16 verse 13 inasema, nikaona roho tatu za uchafu zinafanana na vyura. Roho tatu za uchafu zinafanana na vyura. Ni roho, ni mapepo, lakini yanafanana na vyura. Zilitoka wapi? Acha tusome. Zinasema zilitoka katika kinywa cha lile joka shetani na kinywa cha yule mnyama, okay, ambaye ni shetani bado, na katika kinywa cha nabii wa uongo. Maneno yanatoka kwenye kinywa, lakini ni pepo wachafu, lakini wanakaa kama vyura.
No? Wanakaa kama vyura. Ndio maana kuna wakati una mandege anakuja ametua kwenye paa la nyumba yako, ama anakuja kwenye dirisha yako, unadhani ni ndege. Ukiwaona wale, ama ukisikia watu wanatembea kwenye paa usiku, ama wanatembea kwenye dari, ama anatembea kwenye kitchen, umelala anatembea kwenye kitchen, unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Yoyote aliyevaa umbo la mnyama akaja akaingia kwenye nyumba yangu, akaingia kwenye maisha yangu, akaingia kwenye ndoa yangu, akaanza kuzunguka kwenye bati, na mkamata na mfunga na mpasua vipande vipande. Utashangaa hiyo roho yake naifunga. Ukiifunga vile anakauka hapo. Unaweza amka asubuhi ukapata nyoka amekufa nje ya nyumba, ama paka amekufa nje ya fence, ama unapata kuna ndege amekufa hapo, unashangaa ule kumbe alikuwa mchawi. Na kuna njia nyingine nataka niwafundishe washtaki wenu sasa, ambao ni wachawi, kinywa cha kichawi sasa anaenda kushtaki, si ana kinywa cha anakuongea wewe kuzimu, amekutengenezea kikao, amejifunga kwa kiapo. Anafanyaga vipi? Anapokuwa analala, mwenye nyumba sasa ambaye ndo mchawi, yeye anatoka anaenda kukuroga wewe. Ametoka kwenye mwili ule mwili sasa anaacha roho za watu waliokufa kitambo ambao wako ndani yake, aidha ni roho ya babu wa ukoo ama nyanya wa ukoo, anabaki kwenye mwili, ama anaacha roho ya mnyama. Nataka niwafundishe sasa kwa nini wanyama wanatumiwa. Kitabu cha Mhubiri 3 verse 21. Hapa Solomon anasema, ni nani ajuae roho za binadamu huenda juu na kama roho za wanyama huenda chini? Imebaki kuwa puzzle, lakini hiyo puzzle imekuja ikafanya nini? Ikajibiwa. Tukisoma kitabu cha Romans, Warumi 8, nitaanzia mstari wa 19. Nitarudia Mhubiri 3 verse 21. Ni nani ajuae roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya wanyama huenda chini? So wanyama pia wana roho. Nataka sasa hiyo puzzle tuitatue, hiyo hesabu tuitatue. Kitabu cha Romans chapter 8 verse 19 to 21 inasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku kubwa, viumbe vyote vinatazamia kwa shauku kubwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Sisi sasa ambao ndio wana wa Mungu, kuna viumbe vinangojea kwa shauku kubwa kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, ziliwekwa chini ya ubatili, right? Chini ya ubatili. Ubatili ni kuweka chini ya control ya shetani, si kwa hiari, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye anayevitiisha katika tumaini. Aha. 21 inasema, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu. Viumbe vyote ambazo ni wanyama vitatolewa huru, right? Katika utumwa wa uharibifu. So tumeona pia wanyama wanatumiwa, right? Wanyama pia wanatumiwa na wachawi. Ndio maana kuna mtu anaweza tumiwa roho ya nyoka. Umetumiwa roho ya nyoka. Mimi najua mtu mmoja alitumiwa roho ya nyoka, zilikuwa zinampagaa wakati fulani, zinampanda, zikimpanda anaanza kucrawl kama nyoka akitoatoa ulimi wake hivi. Kuna mtu fulani unampata ametumia roho ya simba, unasema mtu fulani ana roho mbaya kama ya paka, ametumia roho ya paka, anavaa vitu ziko na mishale ya simba, ziko na makucha ya simba, unashangaa. Unashangaa. Tuendelee kusoma. Zikachwa huru. I think tumemaliza hapo. So wanyama pia wanatumiwa. Ndio maana mfalme Nebukadnezar, ukisoma kitabu cha Danieli, I think ni chapter 4 verse, I don't know the verse, maybe 1. Kitabu cha Danieli, Nebukadnezar aligeuzwa akakuwa kama ng'ombe, akakula majani. Biblia inasema umande wa mbinguni ulikaa juu ya ngozi yake na makucha yake yalikuwa kama ya ndege for 7 good years. Kumaanisha, siko sure, lakini kumaanisha alitumiwa roho ya mnyama, na kila kitu kinaanzia rohoni. Ukitumiwa roho, mchawi akikutumia roho ya paka ikiingia ndani yako, si ni rohoni? Na kila kitu kinaanzia rohoni. Matendo yako pia yanaanza kubadilika sasa. Unaanza kukua na ukali ukali fulani, unaanza kukua na roho mbaya, unaona? Unaanza kupenda mavazi vazi fulani, yani mpaka maumbile yako yanageuka geuka yani. Ndio maana saa hizi ukiambiwa kuna paka nje nyuma yako, the first thing that comes in your mind ni pepo. Saa hizi ukiona paka amepita kwenye paa la nyumba yako, unajua ni pepo. Wengine si pepo, wengine ni wachawi.
Kuna wakati pia unavamiwa, ukianza kuomba hii mamlaka katika jina la Yesu Kristo, na washambulia na vunja silaha zao kwa damu ya mwanakondoo. Kuna wakati si watu wanaokuja wala si mapepo wanaokuja, ni wanyama. Sasa tumeona wanyama pia wamefungiwa, wamewekwa kwenye ubatili. Wanyama pia wanakushambulia, wanyama wanakushambulia, roho za wanyama, kila kitu. Unaona kila kitu kimewekwa kwenye ubatili wa ule mwovu, so zimewekwa kuzimu, zimewekwa kuzimu, zinatumiwa kwenye anga ya giza. Unanipata? Lakini sisi tuko na ujasiri kama wa simba. Sisi ni kama Elisha Mtishbi. Unasema kitu na inakuwa. Imagine ujasiri wa mtu kama Elisha. Kuna wakati kidogo nawapeleke kando kidogo. Kuna wakati Yezebeli alikuwa anaua makuhani wa Mungu, alikuwa anawachinjilia mbali, pakatokea mtu mmoja anaitwa Obadia. Obadia akawaficha kwenye mapango watu makuhani 100 akawaficha kwenye mapango mawili, 50 akaweka kwa pango moja na 50 akaweka kwa pango moja. Na Eliya alikuwa amekimbia kwa sababu alikuwa ashawachinjilia mbali wale makuhani wa Baali, alikuwa amewachinjilia mbali. Aliporudi akapatana na Obadia, akamwambia anataka kuonana na Ahabu. Kulikuwa kumeninio, mvua ilikuwa imekata. Eliya alimfuata Ahabu akamwambia hapata tokea umande wala mvua kama Mungu aishivyo milele ninayemtumikia, ila kwa neno langu, kwa neno la Eliya. So jiulize wewe, wewe ni baadhi ya wale makuhani waliofungiwa kwenye mapango, ama wewe ni Eliya Mtishbi, mgeni wa Gileadi, ambao unapatana na vita zako head on, head on collision. Hatujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, unapigana nazo. Unasema katika jina la Yesu Kristo nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge. Yule mshtaki wangu aliyepeleka jina langu kuzimu na mkamata na vunja kinywa chake kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Nataka kila mtu aseme katika jina la Yesu Kristo. Wachawi wakitoka kwenye mwili wake, unaombaje sasa? Unasema katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Mchawi yoyote akitoka kwenye mwili wake kwenda kuniroga mimi, na mkausha na mfunga kwa damu ya mwanakondoo, na chochote ambacho kimebaki ndani ya mwili wake na kifunga na kishusha pande za mwisho ya kuzimu kwa damu ya mwanakondoo. Ukiomba vile ni muda tu. Kuna maombi yako umekuwa ukiomba, kuna wachawi wamekufa, lakini Mungu hajakuonyesha, lakini ni maombi yako. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Unafunga, na kwa sababu hujui ni kama ni roho ya mnyama ama hujui ni kama ni roho ya binadamu ama ni mapepo ama ni joka. Unafanyaje sasa? Unasema kila roho anayotumia, kila roho anaitumia ndani yake ama iliyo nje yake. Wachawi pia wao wanatumia roho, lakini ziko nje ya mwili wao, na Biblia inasema tusikose kuzijua hila zake. Kuna wakati unamfunga, ukifunga mmoja, ukisema ewe mchawi mtu fulani na kufunga, umemfunga. Ukimfunga wale wenzake wanakujaga bado wanachukua directives kutoka kwake, si ni roho? Wanakuja anamwambia, anasema mtu fulani analia, anaugua, anaugua. Ndio maana Biblia inasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwake tumewekwa muhuri wa wokovu. Roho Mtakatifu anaugua. Pia roho ya binadamu ukiifunga inalia pale, inaugua. Wale wenzake wachawi wanakuja pale, wanaambia nini mbaya, umefungwa. Unapata umemfunga mtu juu ya paa, umemfunga kwenye kamba za mauti, umemfunga pale. Ukimfunga wenzake wanakuja, anasema mtu fulani amenifunga, mtu fulani amenifunga. Unapata zile roho zingine ambazo zilikuwa zimebaki kwenye mwili wake zinaanza kufanya kazi kama vile alikuwa anataka kukufanyia wewe. Ndio maana sasa unasema nakusanya roho zote za wachawi anazozitumia ndani ama anazozitumia nje, nazifunga, nazipasua vipande vipande. Ukiomba hivyo anakufa. Ni muda tu, ni muda tu anakufa. Na kama kuna pepo imebaki ndani yake, kama kuna uwezekano pepo imebaki, mapepo anafanya kazi kwa muda, yatashikilia ile mwili, yatashikilia ile mwili, itafika mahali utasikia mjomba ameanguka na kansa, mjomba amepigwa na stroke. Kwa sababu gani? Lile pepo limechoka kufanya kushikilia ile mwili. Mapepo anafanya kazi na mwili. Yesu alipoenda mji wa Gerasi, right, akampata ule wazimu ako na pepo milioni 2, 2000. Mapepo alipomwona Yesu alimwambia, tunakujua wewe mtakatifu wa Bwana, umekuja kututoa kabla ya wakati.
So ukifunga roho ya mchawi na kila roho ambayo inafanya kazi ndani yake, pakatokea tu, yani bahati mbaya, bahati nzuri, ikabaki roho moja imeshikilia ile mwili, inatenda kazi ndani yake, kwa kuwa shetani pia anatumia mwili za watu. Shetani pia anapenda mwili. Mungu ni roho wa wote wenye mwili. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Shetani pia kwa sababu anahitaji ile mwili, so umefunga roho, umefunga kila kitu, shetani pia haraka haraka anatuma. Ndio maana kuna wakati ukifunga aliye nje, aliye ndani, kila roho ukifunga, sema pia nafunga msaada wake kwa damu ya mwanakondoo, navunja ngome yake kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana Moses alipokuwa anaomba, aliomba Mungu asipokee dhabihu za Dathan, Abiram na Kora. Alimwambia hivyo, usipokee dhabihu yao. Alafu akasema hakika kama hawatakufa kifo kisicho cha kawaida, basi Mungu hajanituma. Unanipata? So ukifunga pia funga pia na usaidizi wao. Unafunga. Unasema kila roho anayetumia kufanya kazi za shetani nazifunga, na nafunga pia usaidizi wake kwa damu ya mwanakondoo, pasitokee chochote cha kumsaidia. Ukifunga pia usaidizi wake, inabidi amekufa. So pakitokea tu kama kuna pepo amebaki ndani yake, anaendelea kufanya kazi, anaendelea kufanya kazi, akiendelea kufanya kazi, inafika wakati ule pepo anachoka. Ndio maana ile mapepo alimwambia Yesu, tunakujua wewe mtakatifu, mtakatifu wa Mungu, umekuja kutuondoa kabla ya wakati wetu. Basi tunakusihi ututupe kwenye wale nguruwe. Yakamwomba Yesu tena, yakamwapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu. Yakamwambia ututupe katika ndani ya wale nguruwe. Lakini Yesu alikuwa mjanja, akatupa kwenye ile nguruwe, alafu akafanya mambo yake, wale nguruwe wakaenda kuangamia kwenye bahari, wakafungiwa kwenye bahari. So unapokuwa unaomba unasema, ewe mshtaki wangu ulienda kunena mabaya kunihusu mimi, na kufunga kwa damu ya mwanakondoo, na kila roho unayetumia na ifunga kwa damu ya mwanakondoo, na usaidizi wako na ufunga kwa damu ya mwanakondoo. Ukiomba hivyo, kwenye familia watu watakufa ambao ni wachawi. Kwenye ukoo watu watakufa ambao ni wachawi. Kama kuna mchawi yoyote ambaye anakuandama wewe, atakufa. Kama ametumia roho ya mnyama, anakuja unasema miau miau miau, kumbe anakuroga vile. Anajua akija, ukisikia sauti, kuna wakati unapokuwa unaomba unasikia sauti inakuita, lakini unadhani kama unaota. No, ni watu wanakuroga wale. Kinywa cha mchawi kinaanza kuongea. So anakuja kama paka, ama anaingia ndani ya paka. Akiingia ndani ya paka ama ndani ya ndege, anajua kile hautaelewa ni nini, lakini ndo anakuroga vile. Kinywa cha mtu mchawi ndo anakuroga. Ndio maana Biblia inasema, E Mungu usinyamaze, kwa kuwa kinywa cha mtu mwovu, kile kinywa cha hila, kimesema uongo juu yangu. Amenizunguka kwa chuki na kunipiga pasipo na sababu. Amekuzunguka kwa chuki. Ndio maana maneno yetu sasa, yale maneno ya mchawi, akisema inakuwa, akisema inakuwa, kwa sababu wewe uko rohoni na usambaratishi, yakisema yale maneno yanakuwa. Biblia inasema uzima na mauti iko katika uwezo ya maneno yako, na atakayeipenda atakula matunda yake. Methali 6 mstari wa 2 inasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Wachawi pia wanakutega kwa maneno ya kinywa chao. Maneno ya kichawi, awe mgonjwa, awe fukara, asiolewe. Alafu yale mashetani sasa yanabeba yale maneno ambayo ndio mikataba, yanabeba yale maneno. Yakibeba yale maneno yanakuja yanaingia ndani yako, yanageuka. Mapepo yanaweza kugeuka. Nataka niwaonyeshe kitabu cha Wafalme, sijui ni verse gani. Palikuwa na mkutano vita juu ya Ahabu, akamwita Yehoshafati waende wapigane mahali kunaitwa Ramoth Gileadi. Right? Ramoth wapi? Gileadi. Pakatokea nabii moja anaitwa Mikaya. Nabii Mikaya alikuwa nabii wa Mungu ametumwa. So Yehoshafati akamwambia Ahabu, kwanza watafute jibu kutoka kwa Mungu. Ndio Ahabu akamwambia pana nabii moja, lakini huyo nabii huwa anasema uongo sana kunihusu. Nabii alipoitwa akasema kwanza, Ahabu akamwapisha na kuapisha katika jina la Yesu Kristo. Alipomwapisha ikabidi Mikaya, utasoma kwa wakati wako. Mikaya akasema ameona mkutano mbinguni, Mungu amewaita malaika zake, akawaambia, akawauliza ni nani nitakayemtuma?
Aende kwa Ahabu, right? Amconvince Ahabu akwee Ramoth Gileadi ili akauawe. Malaika wakanyamaza pale, pakatokea ukimya. Alafu pale pakatokea pepo, pepo mchafu. Biblia inasema pepo mchafu akatokea akasema, nitaenda niingie kwenye vinywa vya manabii nikuwe pepo wa uongo. Unaona? So kiuhalisia huyu jamaa, huyu pepo si wa uongo, lakini atageuka akuwe pepo wa udanganyifu, alafu aingie kwenye kinywa vya manabii. So wale manabii kina Zedekia and the others walikuwa wanaongea uongo, wanaambia mfalme kwea Ramoth Gileadi, enda Ramoth Gileadi utashinda. Lakini kumbe ni pepo ameingia kwenye kinywa cha manabii, akageuka akakuwa udanganyifu. So wanatuma yale mapepo, wasimamizi wa madhabahu ni mashetani, wanayatuma sasa, endeni kwa mtu fulani. Yale mashetani seti ni mashetani ya magonjwa Yakija kiingia ndani yako yanageuka yanakuwa magonjwa. Ndio maana Yesu alimfungua yule mwanamke alikuwa amefungwa kwa muda wa miaka 18. Yesu alisema, kwani haikumpasa mama huyu mwenye uzao wa Ibrahimu afunguliwe, ambaye shetani amemfunga kwa muda wa miaka 18? Right? Shetani amemfunga akaingia ndani yake akakuwa pepo wa udhaifu, spirit of infirmity ameingia ndani yake. Mashetani pia wanasema endeni kwa Dora, endeni kwa Alex, endeni kwa mtu fulani, mgeuke mkuwe kansa, kinywa cha mtu mchawi. Nataka tunyamazishe kinywa cha wachawi, tutawavunja, tutawapasua. Leo tunanyamazisha kinywa chao kwa damu ya mwanakondoo.